Serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo JICA inakusudia kuipatia Tanzania mkopo nafuu pamoja na ruzuku wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 345 za Marekani, sawa na takribani shilingi bilioni 794, kwa ajili ya kutekeleza miradi mitatu ya maendeleo ikiwemo ukarabati wa barabara ya Arusha hadi Holili, ukarabati wa bandari ya Kigoma na mradi wa maji safi na usafi wa mazingira visiwani Zanzibar. Ahadi hiyo imetolewa na makamu wa rais wa JICA anayesimamia ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, Bwana Hiroshi Kato, alipokutana na kufanya mazungumzo na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango mjini Washington DC nchini Marekani.
The Kigoma Port project, and that's going to be financed with.
Japani itaipatia Tanzania fedha kwa ajili ya ukarabati wa bandari ya Kigoma kama mlivyoomba. Tuko katika hatua za mwisho za makubaliano baina ya JICA na Tanzania. Kwa hiyo kimsingi pande zote mbili zimeshafikia makubaliano ni aina gani ya miradi itakayotekelezwa na gharama yake. Sasa kilichosalia ni mchakato kuhitimisha jambo hili.
Projects it's going to be, and how much cost it will take, etc., etc. So the remaining thing is to finalize these procedures.
Wakati huo huo, Dr. Mpango ameiomba Japani kupitia JICA kutoa ruzuku na mikopo nafuu ili kutekeleza miradi ya kimkakati itakayoiwezesha Tanzania kutimiza ajenda za maendeleo ya kiuchumi. Na katika hatua nyingine, amemwarifu makamu huyo juu ya mpango wa serikali iliyonao jijini Dodoma.
We are planning to do an international
Tuna mpango wa kujenga uwanja wa ndege wenye hadhi ya kimataifa eneo la Msalato jijini Dodoma.
airport.
Vilevile tuna mpango wa kujenga barabara za mzunguko, lengo likiwa ni kukabiliana na msongamano wa vyombo vya moto kama ilivyo jiji la kibiashara Dar es Salaam.
And then we plan to do ring roads. Ring roads, yes, so that we avoid the congestion that one sees in Dar es Salaam. We want to do it early. So there are a number of ring roads that needs to be constructed.
Yes.